Kulifunga goli moja kelele, wao walifunga goli tatu na under 20 yangu. Marefali wa Unguja mimi nawaita marefali takataka, hakuna marefali. Goli ukiliangalia goli ni offside, kuna mtu alizidi hapa pembeni, anatoa kadi nyekundu. Tunakataliwa penalty hataki. Mashindano yale ya Mapinduzi wanataka Azam na Yanga wachukue, hakuna Simba kuna kucheza. Nasema hivi hakustahili kumlalamikia refali. Sawa, kama wanataka mashindano yale pengine Yanga na Azam, wao wanapeleka Azam, hakuna sababu ya kupeleka timu.
Karibu mwanamichezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata utondoti yakinifu wa taarifa za kimichezo, nikiwa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Simba Chui inayopatikana Temeke, Mzee Malinyi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifale?
Tayyib bikhail, alhamdulillah. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Niko vizuri.
Uko vizuri kweli?
Mwaka mpya umekuja salama, nguvu nyingi, akili nyingi, mipango mingi
Mwaka mpya na kikando kipya Umefungwa bwana mzee wangu.
na kila kitu kipya. Kufungwa ni kawaida. Kufungwa ni kawaida, ni mpira. Maneno ya mfalme wa soka marehemu Pele anasema mpira unadunda. Sawa. Kwa hiyo sishangai mpira umedundia kwangu. Si mbaya. Kwa sababu mpira unadunda popote popote pale unaweza kudunda.
Kinachowauma wengi ni yeye kufungwa na zile timu ngumu. Yanga anakuonea, Azam na mwenyewe ameenda sasa hivi anaweka historia yake, kisha kufunga mara mbili anaanza kuhesabu.
Sasa Azam akisema mimi kalifunga mara mbili, mimi nimeifunga mara ngapi Azam? Kwenye mashindano hasa Nasema hivi, mimi Azam nimewafunga mara ngapi mfululizo?
mfululizo.
Kwa sababu mkisema kwenye kombe hili leo mtakuwa mnaongea sana. Mimi nimeifunga Yanga timu ya kina Mkude, timu B, Simba tunakwenda Cairo. Sawa? Simba tunakwenda Cairo kucheza na Zamalek. Wakina Mkude wanacheza Unguja. Yanga kapeleka full mkoba kule. Wakina Mkude, wakina Ndemla. Sawa? Tunawafunga Yanga goli 4 pale. Au wamesahau? Au wamesahau Yanga? Azam huyo ana full mkoba kafunga goli 3 pale. Na Simba B. Si mpira tu.
Under 20 wawafunge jamani.
Ndio hao watasisia, ndio hao under 20 waliofunga wao. Na sisi ndio hiyo under 20 waliofunga wao nyingi. Kulifunga goli moja kelele, wao walifunga goli 3 na under 20 yangu.
Wengi wanasema wachezaji wenu kama hawajitumi hivi.
Hivi. Hayo ni matokeo ya mpira. Nimekuambia hayo ni matokeo ya mpira. Sawa? Lolote kwenye mpira linatokea. Mpira umechezwa, mmeona. Nyinyi wenyewe mmeona juzi. Marefali wa Unguja mimi nawaita marefali takataka. Hakuna marefali. Kule kuna marefali takataka.
Refa kahusika nini? Goli jepesi la Lameck Lawi. Hamna offside, hamna chochote.
Goli ukiliangalia goli ni offside, kuna mtu alizidi hapa pembeni. Acha Lawi, kuna mtu hapa pembeni alikuwa kazidi kabisa.
Hajahusika na mpira.
Nasema hivi, hatusemi kuhusika na mpira. Wakileta sheria hizo itakuwa hizo sio sheria. Sheria mtu ndani ya akizidi, hata kama kuhusika na mpira ni offside. Nini maana ya offside? Lakini kwa sababu marefali wa Unguja wote takataka, umewaona hata maamuzi anatoa kadi nyekundu. Tunakataliwa penalty hataki. Sasa kama mashindano yale ya Mapinduzi wanataka Azam na Yanga wachukue, hakuna Simba kuna kucheza. Basi
Kwani kadi nyekundu haikustahili?
Nasema hivi hakustahili kumlalamikia refari. Kumlalamikia refari, malalamiko. Tumewaona kina Kolida mara ngapi anashua tucheze mpira hapa. Kwani kamshika kampiga? Sikamgusa hii nini anamwambia sawa. Kama wanataka mashindano yale pengine Yanga na Azam, wao wanapeleka Azam, hakuna sababu ya kupeleka timu.
Lakini jana tumeliona pira la Yanga na Singida lilivyo limetulia, mtu anafungwa anatulia, watu wanaondoka.
Goli la Singida linakataliwaje? Offside iko wapi? Singida kwa Yanga. Kwanza Singida na Yanga kama mtu na mdogo wake. Lakini Singida haitaki kucheza mpira. Kimepigwa chuma, refa hataki, anasema offside. Zinaitwa sheria za ajabu ajabu tu.
Alikuwa mbele sana.
Kimepigwa chuma, anasema offside. Kwa sababu hata ile goli la Yanga ule mpira uliotangulizwa, mtu sasa alishaanza kutangulia. Mbona hamsemi ile offside? Ule mpira wakati unapigwa mtu tayari yuko mbele peke yake, mabeki wako nyuma. Mbona hamsemi ile offside, hamuongei? Turudie. Nasema hivi, mtu yuko katikati ya mabeki inapigwa kichwa anasema offside. Hawataki Yanga ifungwe. Hawataki Yanga na Azam zifungwe. Hata kuna haja gani kuna kushiriki makombe madogo madogo ya kipumbavu kama yale? Kwenda kuumiza wachezaji tu.
Shida ni ubovu wa kikosi chenu ama ni watu kuwa na upendeleo wa baadhi ya sehemu?
Kikosi cha Simba sio kibovu, ila maamuzi. Maamuzi kwamba lazima Azam na Yanga wawe mabingwa kombe lile la kama.
Sio kwamba nyinyi wenyewe hamjiwezi.
Tusijiweze vipi? Tusijiweze vipi? Mpira tumeona umechezwa ule.
Full mkoko under 20 wanakupiga waza.
Umeona umechezwa? Kwenye mpira kuna sheria. Ndio maana zimewekwa sheria, imewekwa offside, imewekwa penalty. Hasa kama nafanywa mimi offside kwangu hakuna. Penalty kwangu mimi hakuna, sipewi. Kuna haja gani sasa kucheza?
Watu wanatoa mifano, Alassane Kante mzito. Bagojo wakina Chamou Karaboue wazito wanageuzwa geuzwa na watoto.
Haya ni maneno tu.
Wewe hujaona?
Haya ni maneno tunasema hivi. Haya.
Ni maneno.
Wewe hujaona mzee?
Nasema hivi, haya ni maneno. Kwani wachezaji wote wanaocheza pale kiwanjani hawapigwi chenga? Au kina Pele hawakupigwa chenga?
Ukiona wanapigwa, lakini ukiona wanamtaja leo kazidi.
Au kina Maradona hawakupigwa chenga? Au kina Messi hawapigwi chenga? Nasema hivi, au kina Ronaldo hawapigwi chenga? Chenga ndio staili ya mpira, chenga ndio asili ya mpira. Kwa hiyo kupigwa chenga kwa klabu ndio ajabu. Mpira asili yake chenga, ili uende mbele. Sawa? Ili uende mbele. Tunachosema kwamba hata viongozi kujilazimisha kwenda kujipendekeza pendekeza kwenye mapinduzi yao, si hatuna shida ya mapinduzi yao, sawa? Ile kombe lao sio la mapinduzi, ila kwa wao hatuna haja nalo sisi.
Sasa hivi hamliteki kwa sababu mshatolewa.
Kombe dogo kwanza bovu, kombe dogo halina hela, afu na maamuzi mabovu ya marefari wao wabovu, marefari takataka wabovu walikuja.
Ligi ilisimama mzee wangu ukiwa umepoteza mchezo pia na Azam. Ukacheza klabu bingwa pia umepoteza. Unaenda Zanzibar na Azam tena unapoteza. Tarehe 23 uko mbele ya Esperance, utatoboa kweli?
Nasema hivi, swala la Esperance la klabu bingwa ile kule ina staili yake ya uchezaji. Ile staili yake ya uchezaji. Na kombe la mapinduzi dogo bovu, ile nalo staili yake ya uchezaji. Sio kwa sababu limetolewa kule.
Kwa hiyo Mapinduzi mnacheza vibaya.
Nasema hivi, kombe bovu sina haja nalo mimi. Alikuwa kwenye malengo yetu.
Baada ya kufungwa.
Sikiliza basi. Viongozi wao kama wamepeleka timu wamepeleka tu. Sawa sawa, lakini haliko kwenye malengo ya watu wa Simba.
Lakini Malinyi, mashabiki wenzako wameonekana wakikerwa zaidi na matokeo ya timu baada ya mchezo.
Sisi tunataka makombe makubwa. Huyo kama anaekelwa yeye, wasianze kuhukumu kitu mapema. Wasianze kuhukumu kitu mapema. Kwa sababu kwanza pana kubadilisha kwa kocha mara mbili. Pana ubadilishaji wa kocha mara mbili. Kocha amekuja Pantev amecheza mechi kama 3-4, amekuja na kocha wa fitness. Alianza na vitu vipya. Anatoka anakuja Steve Barker, anakuja na kocha mpya wa viungo.
Si mmewatimua wenyewe.
Naye anaanza, nisikiliza, na yeye anaanza, unasikia? Na yeye anaanza pre-season yake vile vile. Sasa unaweza kukuta mazoezi sawa, timu itakaa vizuri.
Lakini hao makocha si mnawafukuza, nyie hao makocha?
Lakini sio kasema Simba mbovu, sio bovu hivyo kama wafikiria. Anasema
Hao makocha si mnawafukuza wenyewe?
kumfukuza kocha sio kosa. Makocha wanaajiriwa. Maneno ya Jose Mourinho, makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, sio kosa kufukuzwa kocha.
Sasa kwa nini mnalalamika? Katikati ya msimu mnafukuza makocha mara kwa mara.
Tunachokuambia hivi, watu wawe wastahimilivu, watu wawe wavumilivu. Sawa sawa, watu wawe wastahimilivu, wawe wavumilivu. Kocha mpya amekuja, sawa sawa. Tusitake vitu vizuri haraka haraka. Sawa sawa.
Kinachowauma
Simba itakaa sawa.
wenzako inawauma kwamba
Nisikilize, Simba itakaa sawa. Mimi pengine kama wangeupelekea bado kuwalalamikia viongozi kwamba viongozi ndio wabovu. Exactly, sina shida kwamba viongozi waliokuwepo wabovu, mwenyekiti na kamati yake wabovu, hawako tayari kuishughulikia, hawako vile kuishughulikia timu kivile, wako kwenye timu kinafiki nafiki tu, wako kwenye uongozi pale kinafiki nafiki. Lakini mimi nafikiri mazuri yanakuja.
shida sio wachezaji.
Tunatakiwa tuwe kitu kimoja tu, wavumilivu. Mazuri yanakuja, twende tukasafishe uchafu basi, alafu twende mpira ukachezwa. Hivi ni vipindi vya mpito. Hata wakina Barcelona wamepita, sawa. Hata wakina Barcelona wanapitia, wamepitia vipindi mpaka leo wanapitia vipindi hivyo, sawa sawa, eh? Wakina Ajax, sio wakina AC Milan wanapitia vipindi hivyo. Ni vipindi vya mpito, vitakuja vitakaa sawa.
Mwaka wa 5 mtawalia mnakuwa mnateseka, mnalalamika sana, hakuna kauli nzuri ambazo mnazitoa.
Watano hujaisha, ukiniambia mwaka wa tano, ukiniambia mwaka wa tano, mwaka tano haujaisha, kwa tano umekwisha. Ligi ya Tanzania bara imekwisha.
Ndio umeanza na malalamiko.
Ligi ya Tanzania bara imekwisha.
Umeanza na malalamiko.
Unaponiambia mwaka wa tano, ligi ya Tanzania bara imekwisha.
Umeanza na malalamiko mzee wangu.
Kuna mtu ameshachukua kombe hili la mwaka huu, msimu huu.
Ninachokizungumzia bado namaanisha mwaka umeanza na nyewe mnalalamika sana.
Sasa sema miaka mwaka wa 4, usiseme wa tano, niambie miaka 4. Ukisema mwaka wa tano utakuwa unakosea. Wa tano hujaisha, unajua pengine mimi ndio nitakaye kuwa bingwa. Utasema nini? Pengine mimi nitakuja kuwa bingwa, utasemaje? Ikimeisha ligi mimi bingwa, unasemaje?
Ndoto njema huonekana asubuhi, wahenga walisema hivyo.
Kwenye ligi mimi naongoza, anayeongoza ananiongoza point ngapi na mimi na kipolo mkononi. Au hujui hilo?
Wewe ukishinda mechi zako,
Sikiliza, kwenye ligi hii anayeniongoza ligi, anayeniongoza, anayeongoza ligi, mimi na tunapishana point ngapi? Na mimi bado na kipolo mkononi.
yani hivyo hivi, mkicheza mechi zikalingana, Yanga anakuacha alama moja.
Sio yani, tuseme hivi, sio yani. Mimi nimekuuliza, wewe umeniuliza mimi, usema kwa watano. Nimekuambia mwaka haujaisha. Mwaka haujaisha. Anayeongoza ligi, ligi imesimama, anayeongoza ligi anaongoza kwa point, ananiongoza mimi kwa point ngapi? Na bado mimi na kipolo mkononi.
Moja. Hata ukishinda bado anakuongoza kwa moja.
Nasema hivi, twende tukapige mpira.
Ndio.
Turudi kwenye ligi. Zungumza miaka 4 sio mitano. Ili bado usibashiri miaka 5.
Lakini Januari mmeianza vibaya. Januari mmeianza vibaya.
Si shida. Unaweza kuanza vibaya ukamaliza vizuri. Simba na historia ya kuanza vibaya afu anamaliza vizuri.
Ndio historia yake.
Anaanza vibaya afu anamalizaga vizuri.
Na hata msimu mwaka jana mlianza vibaya mkamaliza vizuri.
Nasema hivi, kuna kuanza vibaya na kumaliza vizuri. Unakuta hata kwenye mashindano ya Afrika mara nyingi mimi wanaanza vibaya alafu namaliza vizuri.
Bwana Engineer Hersi amewapiga KO tena. Ameingia katika dili la Vipers kule. Bwana mdogo Allan Okello. Picha zimesambaa akiwa na rais wa klabu hiyo wakiwa wanafanya negotiation ya namna hiyo. Na taarifa zinasema kwenye fainali ya Mapinduzi Allan Okello ataonekana pale. Inawauma kiasi gani mchezaji ambaye mlikuwa mnamhusudu kwenda Jangwani?
Hakuna aliyomhusudu Allan Okello.
Kama umeishiwa kauli kaka.
Hakuna aliyomhusudu Allan Okello. Nilishakwambia kitu hicho, Allan Okello mchezaji wa kawaida.
Ni kama umekata kauli hataki kutoka.
Nasikwambia hivi, hakuna mwana Simba aliyomhusudu Allan Okello. Na hakuna kiongozi wa Simba aliyeongea na Allan Okello. Nilikwambia Allan Okello ni mchezaji wa kawaida tu. Waliokuwepo hapa kama akina Kapela, akina nani wako wengi, type ya akina, nakwambiaje? Type ya akina ya Allan Okello Tanzania bara wako wengi tu. Wako akina Kapela, asu nani nani nani, wengi wengi wapo type ile. Hatuna shida na Allan Okello. Kama yeye Engineer Hersi anataka pengine kujibosti, kwamba aonekane nini, hakuna mtu ana shida hiyo. Kwa sababu waandishi wa habari pengine aonekane pengine yeye ndio bingwa zaidi wa kuchukua wachezaji. Hakuna mtu alikuwa na shida na Allan Okello. Allan Okello amekwenda kumchukua kama kaenda kumchukua.
Lakini taarifa zilisema hivyo.
Nasema hivi, taarifa za nani? Ulishamsikia kiongozi wa Simba?
Tetesi zinazungumza.
Tetesi za nini? Ulishasikia kuna kiongozi wa Simba yote amekwambia sio tunamtaka Allan Okello?
Wewe huamini tetesi?
Allan Okello ni mchezaji wa kawaida, nilikutumia message siku ile. Unamuona, namfuatilia Allan Okello, unamuona?
Kwenye AFCON.
Unamuona? Nilikutumia Allan Okello, namfuatilia Allan Okello macho, ni mchezaji wa kawaida mno. Yaani kwa kawaida Tanzania bara kama wale wako wengi kama hawa kina Selemani Mwalimu.
Lakini mzee wangu,
Type ya Allan Okello. Wala hatuna shida na Allan Okello sisi.
mlimdharau. Mlimdharau hivyo hivyo Aziz Ki, Yanga wakamchukua. Mkamdharau Pacome, wenzenu wakamchukua.
Hatuna shida na Allan Okello.
Mkaanza kulia baadaye.
Yeye amchukue lakini asimchukue kwa mbwembwe. Kwamba pengine nimewapiga bao Simba, hapana. Tulikuwa tuna shida na Allan Okello.
Kwani si kweli?
Hatukumuhitaji Allan Okello. Kama tungemtaka, sikiliza.
Inasemekana kama mlishindwa dau.
Nasema hivi, kama tungemtaka dau gani?
Wachambuzi wanasema pesa.
Dau gani? Dola Sikiliza, dau gani?
Milioni 400 mlikuwa mmegoma kutoa.
Dola 200,000 tushinde Simba. Dola 200,000. Timu inaendeshwaje? Bajeti ya Simba ikoje? Acheni maneno ya uongo hayo.
Mkono hataki kufungua wewe.
Nasema hivi, Simba haiwezi kushindwa kutoa dola 200,000 baada ya kumfuatilia mchezaji. Tunamuona Allan Okello ni wa kawaida kama Selemani Mwalimu tu. Mcheza comedy tu. Wacheza comedy kama wale wako wengi kwenye ligi kuu. Eti usiende unakwenda huyo Engineer Hersi, nakwambiaje? Huyo Engineer Hersi ushamba tu umemjaa.
Kwa hiyo Allan Okello na Budo Mutale
Nasema hivi, huyo Engineer Hersi ni ushamba tu umemjaa.
Allan Okello Budo huyu hapa.
Bado mimi nakwambia Engineer Hersi ushamba umemjaa Mpwapwa huko. Yaani kama anatoka, nasema leo, yaani yule kama anatoka leo Mpwapwa.
Mbona kujibu hili swali?
Hasa sisi hatutishiki na mtu.
Nakuulizaje?
Nasema hivi, hatutishiki sawa sawa na watu waliokuja na magari ya miwa.
Nakuulizaje? Hapo na Allan Okello, hapo na Joshua Mutale unachukua nani?
Naam.
Hapo na Allan Okello, hapo na Joshua Mutale unaondoka na nani?
Nachukua Joshua Mutale kaka, Budo. Nachukua Budo.
Ah, Malinyi.
Nachukua Budo kaka. Mimi nikachukua mcheza comedy. Wa nini mimi mcheza comedy? Nachukua Budo. Nachukuaje mimi mcheza comedy bwana?
Yaani wewe huoni haujaona chochote ndani ya Okello.
Nasema hivi, na ndio maana siku ile yeye kama yeye alivyoambiwa na huyo Engineer Hersi. Yeye kama yeye alivyoambiwa na huyo Engineer Hersi. Akakimbilia kupiga penalty. Pengine apige penalty yawe maneno mengi. Mnazi. Mnazi, mnazi.
Lakini penalti si haina mwenyewe bwana.
Tanga hiyo. Mnazi Tanga hiyo.
Penalti haina fundi.
Nasikia ule mpira umetua kwa babu yako pale Tanga kwa mzee nani?
Mzee Kilago.
Umetua pale. Anao ndani mpira ule, umetua pale rafiki yangu ule mpira wa Okello. Kutoka Morocco umekuja kutua pale.
Mzee Malinyi si akaja kuwafunga mkaanza kupiga kelele tulimtaka, viongozi wamezingua.
Amfunge nani? Ana kumfunga mtu.
Aziz Ki. Unamkumbuka Aziz Ki lakini?
Hakuna kumfunga mtu, amfunge nani? Si aje? Kwani tuongee maneno?
Mlimkataa kia akawafunga.
Kwani tuandikie mate na wino upo? Kwani tuandikie mate na wino upo? Anayeyavumisha huyo bosi wao alikwenda kumchukua huko, aonekane kama vile pengine aweze kulitafuta, kutafuta, anasema kutafuta nini? Kutafuta kiki.
Wazungu wasema marriage.
Anatafuta kutafuta kiki. Sawa? Asitafutie kiki kwa Allan Okello. Allan Okello anakwenda kumchukua mchezaji kama alivyomsajili Mwenda.
Nakukumbusha matukio.
Yaani Allan Okello anakwenda kumchukua, amchukue kama alivyomsajili Mwenda, kawaida tu.
Kumbusha matukio. Mzee Malinyi, lakini unakumbuka Lameck Lawi mlimsajili mkawa mjatoa pesa ya kutosha, Costa wakamchukua, wakamuuza Azam, ndio huyu kawafunga jana.
Kawaida tu.
Juzi.
Swala la Lameck Lawi. Swala la Lameck Lawi. Simba Tunapotaka wachezaji tuna ushindani mwingi. Sawa sawa. Lameck Lawi alishafanya mazungumzo na Simba. Kila kitu kimeisha.
Na mlimtambulisha.
Sikiliza, matokeo yake Coast, wahuni wa Coast, mimi na Sio hela, wahuni wa Coast.
Hela nasikia mjatoa.
Wakaleta uhuni siku na timu anatakiwa nje, sio anatakiwa nini? Tukamnunua Lawi kwa hela kubwa ya nini? Tukapigike. Simba sio timu ya kupigwa kaka.
Sasa mnapokataa
Nasema hivi, Simba sio timu ya kupigwa. Umeona, ndio maana wakamchukua wakampeleka. Azam wamemchukulia wapi? Alipokwenda Ubelgiji Azam walimchukua huko. Sasa sio amemrudi anazura zura na amemchukua. Lakini kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya uhuni, akina Douglas Muhani sio kina nani? Unasikia bwana? Kwa sababu ya njaa zao ndio hicho kichowafanya watuletee filigisu. Tukaachana naye.
Weka nukta kwa staili.
Wachezaji wako wengi Afrika.
Sawa,
Wachezaji wako wengi kwenye ligi ya Tanzania bara. Sawa? Hayuko Lameck Lawi. Na goli lenyewe hata leo alilofunga, goli la offside.
Mlimkataa Pacome, Pacome kawafunga kwenye dabi. Mmemkataa Aziz Ki, kawanyoosha mara kadhaa. Mnamkataa Allan Okello na tabiri atakuja kuwanyoosha na huyu mtalalamika.
Kila siku sio siku ya mtende kaka. Kila siku sio siku ya mtende. Au sio kila siku Ijumaa. Siku zinabadilika.
Ndio.
Kuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Sawa? Haiwi kila siku Ijumaa. Haiwi kila siku Ijumaa.
Kwa hiyo kauli yako ya mwisho Allan Okello ni galasa kwako wewe.
Kwa kawaida tu. Mcheza comedy.
Unamfananisha na nani hapa Tanzania?
Eh?
Mchezaji unamfananisha na nani Allan Okello?
Allan Okello namfananisha hapa na katika wacheza comedy. Na sikiliza basi, nimekuambiaje? Allan Okello namfananisha katika kama wacheza comedy.
Na Maurice Abraham.
Kama wacheza comedy. Unasikia? Kama wacheza comedy. Unasikia kuna watoto wa nani huyu mwingine huyu? Alika Kigamboni nani mtoto nani huyo? Mpogolo nani huyo Mtibwa wa Bilo nani huyu? Yule anapenda kusuka nywele hivi kidogo kama ana pengo, nani anaitwa yule? Nani yule mcheza comedy yule? Namfananisha kama yule mcheza comedy. Allan Okello mcheza comedy tu. Aje hapa acheze comedy. Wala sikupe pressure ndugu yangu, kaka studio, sijui engineer kasajili mchezaji, sijui na nini, ajipe kiki.
Unatupa maneno.
Anajisumbua tu. Allan Okello anajisumbua tu. Allan Okello mcheza comedy tu.
Mzee Manya, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.